Tanzania. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari ambayo imepewa uzito wa juu, siri ya Kisimiri kuongoza taifa, wanafunzi wafundishwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tu, wasema ni mapinduzi. Ada shilingi 70,000 imepindua milioni 10. Tandahimba ya 10 kitaifa waliwahi kunywa uji wa chumvi. Ndivyo linavyoandika gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Lakini habari picha hapa inaonekana shule hiyo ya sekondari ya Kisimiri ambayo imeongoza taifa. Vilevile kuna habari isemayo Rais Dr. Magufuli amteua Mrema bodi ya parole. Hilo ni gazeti Habari Leo. Gazeti Mtanzania lenyewe linaonekana hivi: TCU yatoa sifa mpya kujiunga vyuo vikuu, vigezo vya kudahiliwa vimeainishwa hapo. Lakini pia kuna habari ambayo inasema maofisa 59 polisi wapandishwa vyeo, Magufuli ampa kazi Mrema. Hivyo ndivyo linavyoonekana gazeti la Mtanzania. Gazeti Mzalendo lenyewe linachomoza na habari isemayo JPM ampa kazi Mrema kama ambavyo ameandika magazeti mengine. Lakini pia kuna habari nyingine hapa, tabibu Mwaka azidi kubanwa. Habari nyingine, Sumaye ni mfamaji, kauli ya Bulembo. Hivyo linaandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Jambo Leo lenyewe habari kubwa hapa, JPM amrejesha Mrema mambo ya ndani, mapenzi shuleni yafelisha wanafunzi, yadaiwa kuchangia matokeo mabaya shule mchanganyiko. Wadau wa sekta ya elimu wametaja sababu kadhaa za kushuka kwa kiwango cha ufaulu katika matokeo ya kidato cha sita yaliyotangazwa jana, ikiwemo mapenzi katika shule za mchanganyiko. Gazeti la Majira lenyewe katika ukurasa wake wa mbele linaonekana hivi: NCCR wampa masharti JPM. Lakini pia kuna habari nyingine, adaiwa kumfanyia vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia wanafunzi 12. Siri yote hadharani, polisi wathibitisha. Kwa undani zaidi habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Gazeti Nipashe linaandika hivi: saa 120 za panga la Magufuli CCM, makada wapiga dili, sasa presha juu. Lakini pia kuna habari kuhusiana na ripoti maalumu ukata unavyotesa madadapoa katika jiji la Dar es Salaam. Gazeti niangazie sasa michezo na burudani, nikianza na gazeti mahususi kabisa kwa michezo na burudani la Dimba linaandika hesabu bado shirikisho Afrika, sare ya Ghana yaichelewesha Yanga CAF, ngoma Chirwa Tambwe wadai bahati haikuwa ya kwao. Gazeti Nipashe nikiliangazia katika ukurasa wake wa michezo lenyewe linaandika hivi: Mayanja Simba hii acha tu. Wakati kocha Joseph Omog akiwakazania wachezaji wake kwenye mazoezi ya nguvu ili wachezaji wawe na stamina, kocha msaidizi wa timu hiyo Jackson Mayanja amesema kuwa kikosi hicho kitakuwa moto wa kuotea mbali msimu ujao kutokana na kuwa na wachezaji sahihi kwa ajili ya timu hiyo. Gazeti Majira katika ukurasa wake wa michezo, Yanga yafifisha matumaini, Azam kujipima kwa Ashanti. Nikilitazama Jambo Leo lenyewe linaandika Yanga njia panda shirikisho, Simba Azam FC wavizia usajili Medeama. Gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa michezo, Ronaldo anunua mwendo kasi. Ukurasa wa 14, habari hii inaendelea. Haya, masikitiko Yanga yashambulia sare kwa Medeama. Vile vile habari nyingine hapa, Klopp hana mpango na mastaa Liverpool. Gazeti Mtanzania katika ukurasa wake wa michezo pia linaandika kuhusiana na Yanga walazimisha sare nyumbani, lakini pia kuna habari isemayo Van Gaal kuwa kocha mpya huko Ubelgiji. Nimalizie na Habari Leo ambalo lenyewe linaandika Yanga mambo magumu, lakini pia kuna habari isemayo ni patashika tuzo ya mwanasoka bora leo. Mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara anatarajiwa kujulikana leo wakati wa utoaji wa tuzo mbalimbali jijini Dar es Salaam. Taarifa iliyotolewa na afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Alfred Lucas hapo jana ilisema aina 13 ya tuzo zitatolewa leo. Naam, hadi hapo basi tunafika tamati mwa udondozi wa magazeti katika awamu hii ya kwanza ya Jambo Tanzania, lakini tupate kwanza tangazo kabla Gabriel hajaendelea na mazungumzo na mgeni wetu.